Ofisi ya Hakimiliki Zanzibar kilikaliwa kikao baina ya bendi ambazo zinapiga nyimbo za wasanii wetu wakongwe kwa maslahi yao na wasanii wetu hawapati chochote. Na katika kikao kile ilikubaliwa kwamba kikundi chochote kitakachoanzishwa, yani bendi, lazima kiwe na nyimbo zake, na hawa wazee wetu waendelee kupiga nyimbo zao ili ziwanufaishe wao. Inaumiza kwa sababu leo hii mimi naanzisha bendi yangu, natafuta wasanii, sina nyimbo hata moja. Ukinialika we katika shughuli yako utaniambia nipige nyimbo ya culture, nipige nyimbo ya Malindi, zote napiga. Kwa hiyo hata mtu ambaye anaalika kupitia mimi anapata full package kwamba atapata nyimbo za Malindi, atapata nyimbo za culture, tofauti na akiwalika culture atapata nyimbo za culture peke yake. Akiwalika Nadi Mwansafa atapata nyimbo za Nadi Mwansafa. Kwa hiyo ilikuwa inawaathiri sana hawa wazee wetu. Kwa hiyo kuna sheria imewekwa na utaratibu huo unafanya kazi kwamba ni marufuku kupiga nyimbo za vikundi hivi. Ikiwa wewe umeanzisha bendi yako, ni vyema ukatunga nyimbo yako mwenyewe. Lakini kingine mama yetu alisema kwamba biashara sasa hivi imehamia kwenye mitandao, na katika hivi vikundi vyote mimi navitembelea vyote, hakuna kikundi ambacho kinamiliki social media yake ambayo inauza kazi zake huko online. Zote ambazo zipo online zinawanufaisha watu wengine. So ni muda sasa wa serikali yetu kustuka katika hilo. Wasanii wetu wamenyonywa kwa miaka mingi sana, kuzishusha nyimbo zote za muziki wa taarabu asilia kutoka Zanzibar, kuzishusha, na hizo nyimbo sasa kama zinaanza kupandishwa kwenye hizo platform, basi zipandishwe kwa kupitia akaunti zitakazofunguliwa za vikundi vyenyewe, ili faida itakayopatikana huko basi wanufaishe wao wenyewe. Na kama wale ambao wamejinufaisha kwa miaka nenda miaka rudi, in case wanajulikana, kuanza kuwafuatilia, ikiwezekana walipe fidia kwa kutumia kazi za watu wengine kwa wao kujinufaisha. So mimi nikiwa kama balozi nitaendelea kushauriana na ofisi ya Hakimiliki Zanzibar kuona kwamba vipi tunatoka hapa na kuifanya sasa wasanii wetu hawa ambao miaka nenda miaka rudi tunazaliwa tunawakuta wapo katika hii sanaa wananufaika na kile ambacho wamekifanya. Inaumiza sana, kila msanii mkongwe ukiongea naye basi inaweza ikaona kwamba wai vijana nao wanaingia kwenye sanaa sasa hivi, ikiwa hawa wasanii wakongwe wamefanya vitu vikubwa katika nchi hii tunawajua, lakini ukikaa nao maisha yao wanayoishi na yale ambayo wanakusimulia yanavunja moyo sana. Hakuna msanii wa Zanzibar hii ambaye utakaa naye atakuinspire kwamba kupitia sanaa yake amefanya moja mbili tatu, hakuna. So kama nchi, taasisi hizi ambazo zina dhamana ya kusimamia sanaa ya nchi hii, basi zina kila sababu ya kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba hali hii ya sintofahamu yote ambayo imedumu kwa miaka mingi inabadilika. Swala la hakimiliki ni swala mtambuka ambalo linagusa nyanja nyingi sana. Ni vyema sasa kujikita kwenye utoaji wa elimu, wananchi kwanza wenyewe wajue. Leo hii huwezi kukuta kiwanda cha kinywaji fulani kinatengeneza kinywaji fulani. Kwa hiyo hilo lirudi mpaka kwetu sisi wananchi wa kawaida. Kwanza hilo tujue, lakini wenye kumbi hizi za burudani na wenyewe wajue, lakini hao wasanii wenyewe pia, kwa sababu wasanii wanajua, lakini labda muda huo vyombo vinavyosimamia vinakuwa viko mbali, havipo, ndio mtu anatumia nyimbo za watu, lakini wanajua kwamba kuimba nyimbo ya mtu bila ruhusa yake ni kosa kisheria, na mwenye nyimbo yake anapobaini akarekodi. Kuna kesi nyingi sana pale COSOZA huwa zinaletwa na wenye haki yao wanashinda, nyingi sana zinaletwa na watu wenye haki yao wanapata stahiki yao. So muda mwingine maafisa wanakuwa hawapo eneo la tukio. Ukiona hilo tukio, rekodi kwamba huyu kaimba nyimbo ya mtu fulani, je, ana ruhusa ya mwenyewe? Kwa hiyo hili unaweza kufanya hata wewe mwananchi wa kawaida katika kumuonea huruma mtu ambaye anaibiwa, kwa sababu ni wizi. Ya, kwa hiyo hata wewe mwananchi wa kawaida unaweza ukarekodi kwa simu yako ukapeleka, jamani, huyu kwenye shughuli fulani aliimba nyimbo ya huyu mtu, je, ana ruhusa ya mwenyewe? Ili huyo mwenye nyimbo yake apate haki yake. Swala la haki miliki ni swala la kidunia.
Zanzibar ni sehemu ya dunia na imesaini mikataba ya jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo hapa tuna COSOZA, Tanzania bara kuna COSOTA, Kenya wana taasisi yao ya hakimiliki na nchi nyingine nyingi zote duniani. Na hizi taasisi za hakimiliki zinafanya kazi mfanano na kwa mashirikiano. Kwa hiyo kama unavyoona COSOZA inafanya kazi hapa Zanzibar, ndivyo COSOMA inafanya kazi Malawi, ndivyo COSOTA inafanya kazi Tanzania bara na sehemu nyingine tofauti. Sisi mabalozi tupo mabalozi 20 katika nchi za Afrika na tunafanya kazi hizo za hakimiliki kwa msingi ule ule wa nchi zote za Kiafrika hapa chini ya ARIPO na kwa dunia chini ya WIPO. So swala la hakimiliki ni swala ambalo lipo dunia nzima. Sisi huku tu lilichelewa, lakini kwa nchi ambazo zimeendelea kwenye sanaa ni swala ambalo lipo miaka mingi sana.